Taratibu mamangu. Twende taratibu. Si unakumbuka daktari amesema unatakiwa uchukulie mambo taratibu.
Sasa unanisubiriaje na wakati hata kulala chumbani kwangu hutaki?
Sitaizungumzia hiyo mada Kevi. Naomba twende nikakuwekea chakula ule.
Mimi nilijua ubishi wako umeisha. Kumbe ulikuwa umeuficha tu kwenye kona na sasa umerudi unaanza kufanya kazi yake.
Wewe unatoka wapi sasa hii? Alafu chakula pia bado hujapika.
Kazini nimechoka sana baba, na sina hata nguvu ya kuongea na wewe.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala.
Safari ya wapi? Mbona asubuhi asubuhi?
Nawahi kazini.
Mbona mapema sana lakini?
Kuna kazi ya dharura natakiwa kuwahi kuifanya.
Basi subiri nikuandalie kifungua kinywa.
Mama, nimeshakwambia nawahi. Kifungua kinywa cha nini tena? Hata huko chai sipo nitakunywa huko huko, sawa?
Nakuja.
Unataka nini? Nimechoka na mwili wote unauma.
Bora mwili ukuume, lakini sio kupelekwa polisi.
Polisi kufanya nini?
Mama ntilie kapiga bajeti zake. Kasema nakudai shilingi 20,000. La sivyo tuenda kunyia debe.
20,000? Kwa kitu gani haswa? Chakula chenyewe hakieleweki.
Wewe ndo unasema hivyo, lakini yeye kapiga bajeti zake kasema ndo anakudai hiyo pesa. Na mimi sitaki kupelekwa polisi shoga yangu. Huu msaada nitakuachia mwenyewe.
Sasa mimi hiyo 20,000 naipatia wapi? Na unajua kabisa sina hata hela.
Yaani mimi nakudai afu unaniuliza mimi utaipatia wapi?
Sina. Kazi yenyewe nimekataa. Na wewe ndio kalazimisha.
Yaani kwa kweli nimeamini shukrani ya punda ni mateke. Leo hii tena unalaumu mimi. Akati kazi wewe ndio ulisema kwamba nikutafutie. Ah, sawa. Na siku nyingine sitoweza kukutafutia kazi. Tina, naona urafiki wetu unataka kufa. Na kuona hivi hivi, na mimi nitakuachia msara. Oho.
Sasa tunafanyaje?
Simu si unayo? Uza.
Siwezi kuuza simu yangu mimi. Siwezi kabisa.
Acha usistadu Tina. Simu yenyewe huwezi hata kuiwekea vocha. Unaing'ang'ania ya nini? Chagua moja. Uiuze hiyo simu yako, ununue kisimu cha shilingi 10,000 upate mawasiliano au kanyedebe.
Maya.
Kuna nini? Mbona umeniambia tukutane mapema hivi?
Boni, nimepata mwekezaji.
Kweli? Yes.
Yes!
Lakini sio kwamba anakuja kuwekeza. Amesema anakuja kutusikiliza.
Angalau umekubali kuja. Hiyo ni hatua nzuri. Kazi iliyobaki ni sisi namna gani ya kumshawishi.
Kuhusu hilo Boni, wewe niachie mimi. Najua jinsi gani nitayapika maneno yangu kuhakikisha mwekezaji akifika achomoki, lazima aweke pesa yake.
Ewa, nakuaminia.
Na imani Mungu hatatutupa katika hili, atatusimamia. Hakuna kubwa tulilomkosea.
Kabisa kaka. Kabisa.
Unamaanisha nini?
Amepata mwekezaji.
Ni mjinga gani amekubali kuwekeza kwenye jumba bovu vile?
Sijui maelezo kiundani zaidi kwa sababu Kelvin hatuambii kila kitu, ila anaonekana ni mtu mkubwa na anakuja kumsikiliza.
Ili haliwezekani na sitokubali liwezekane. Oti, kama unahitaji kuendelea kuishi hapa Dar es Salaam na kausha damu asiendelee kukufuatilia, naomba unipe taarifa za huyo mwekezaji na project nzima.
Sawa, nitatafuta namna ya kufanya.
Zingatia hilo.
Moyo po.
Bibi we, acha kunivutia mdomo hapa kama umelazimishwa kwenda kwenye harusi ya mke mwenza. Nipe 20,000 nipeleke hela ya watu. Hapo sasa tumepona wote. Unalipa deni na unapata hela ya kula jioni. Haya.
Da, lakini nikupo naipenda simu yangu.
Haiwezekani. Siwezi kumwacha afanikiwe kuifufua tena kampuni. Ikiwa chini ndo njia nzuri ya mimi kuichukua na kuiweka mkononi mwangu. Itabidi nije na mpango mwingine kuhakikisha mwekezaji hawekezi katika kampuni hii.
Mwanangu umebobea kwenye mapishi.
Ndiyo amenisaidia jirani.
Na pesa kununua nyama umepata wapi lakini?
Nimeuza simu.
Ni aibu. Lakini tutafanyaje tena? Tatusaidia tu hizo pesa katika siku mbili tatu.
Ndiyo, nimekununulia kagodoro kadogo, usio unalala chini. Sitaki umie mgongo.
Asante sana. Lakini maisha yetu hayakuwa hivi sisi. Tulikuwa na maisha mazuri tu. Hata sijui imekuwaje.
Yeye badilika pale ulipomwoa babake na Dennis.
Lakini mimi nimeshasema kwamba sikumua.
Usinidanganye baba. Nakujua vizuri tu wewe na mama.
Nina uhakika mmehusika. Na yeye ameota mabawa na kutuachia mabalaa.
Lakini ujue hata wewe pia umechangia. Kama ingekuwa wewe una uwezo wa kuzaa na una uwezo wa kubeba mimba, haya yote sisi asingetufika. Dennis asingethubutu kabisa kumwacha mtoto wake. Hata hivyo usi wakati kubishana. Najua matatizo yote yamesababishwa na mama yako. Kwa sababu siku zote familia zinapokumbwa na matatizo, watu wanakaa chini na kuelewana. Lakini mama yako amejifikiria yeye mwenyewe peke yake.
Ndio mwanamke uliomuoa ukasema mnaendana.
Na huyo ni mama yako.
Bado tu huendi kulala.
Nitaenda Loveness, lakini sio kwa sasa.
Umefanya kazi kazini kutwa nzima na sasa hivi umeihamishia nyumbani. Pumzika kidogo basi.
Lazima nimalizie hii kwanza kwa sababu nina kikao kizito kesho kutwa.
Sawa, ila hakikisha huwa unapata muda wa kupumzika.
Sawa, asante. Wewe ungeenda kupumzika tu. Enda kalale.
Siku muhimu.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Umeanza kudata au?
Naona nilikuwa na ugeni usiku wa jana ofisini kwangu.
Ugeni gani?
Ugeni nilikuwa nautegemea kwa muda. Naona wamechelewa kufika.
Sikuelewi unamaanisha nini.
Kuna mtu aliingia ofisini kwangu na kupekua. Naona wamechezea mpaka laptop yangu.
Kweli?
Usipani Kiboni, ni hali ambayo nilikuwa naitegemea. Kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kabisa kama kuna mtu atakuja kupekua ofisini kwako, sio?
Ndiyo. Na ndio maana nakwambia kuwa makini hata uko ofisini kwako. Kwa sababu mbinu hizo wanazozitumia ndio mbinu zile zile walizotumia kutufilisi mara ya kwanza. Na kwa jinsi walivyo wajinga na wapumbavu, bado wanarudia mbinu zile zile za kijinga.
Sawa. Hii vita ni vita ya matajiri. Ni ngumu kuliko hata vita ya maskini kupata mlo mmoja kwa siku.
Boni, nafikiri nilikwambia huku sio lele mama. Huku watu wanauana. Eh? Pesa tamu kaka. Watu hawafanyi masiara. Kikubwa achana nao. Tuna mambo mengi ya kufanya. Na michezo wanaoicheza sasa hivi ni kama ngoma ya watoto tu, haiwezi kukesha.
Sawa, tunaanzia wapi?
Lazima tuendelee na mradi wetu. Tufanye uwekezaji kama tulivyofanya awali, lakini pia bajeti yako hakikisha iko clean ili mwekezaji akija tuweze kumpa pointi zenye tija.
Sawa, halina shida, limeisha hilo.
Sawa.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole,
Yaani tangu nije huku sijahudumia hata ngozi yangu vizuri.
namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafaa.
Umepata?
Nimetafuta kila mahali, sikuona kitu. Nadhani atakuwa anaondoka nayo nyumbani mafaili yote ya project.
Lakini kompyuta yake iko pale. Nadhani hawezi kufuta kila kitu.
Sikufanikiwa kuingia kwenye kompyuta yake.
Kwa nini?
Ina password, na nilipojaribu kulazimisha iligonga alarm ya kuiblock kabisa.
Anajifanya mjanja, eh? Acha kila kitu. Tumwache mwekezaji aje. Lakini sidhani kama ataweza. Tunachohitaji sisi tumuone mwekezaji ili tuweze kuijua hiyo project. Kwa sasa tukiendelea kulazimisha ni sawa na kupingana na upepo.
Sawa.
Bili shilingi ngapi?
35,000.
Utaendelea kunywa?
Bila shaka.
Kwaje tena? TANESCO au Luku hiyo?
Mbona nje kama umeme upo? Upo. Sijui kutakuwa na shida gani. Atakuwa ndani.
Sijui.
Nakuja. Nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Auelewi kama umeme umekatwa humu ndani na ni zamu yenu kununua.
Kivipi yani?
Humu ndani tumewekeana zamu na imeshafika zamu yenu ya kununua.
Mbona sijaona mtu akinunua?
Ah, kwa umeme unaowaka ni mstima wa babako. Eh? Umeme unawaka ni mstima wa babako. Hemu wekeni umeme ndani joto bwana.
Kunaendelea nini hapa? Mbona makelele makelele tu?
Wanatudai hela yao ya umeme na mimi sina hela.
Ah, kwa hiyo umekosa hela. Sina tuhusu nini? Si tunataka umeme humu ndani. Maswala wewe kukosa hela si hatuhusu humu ndani. Hela ya kununua vyakula na kwenda shopping unayo, lakini sio kuweka umeme humu ndani. Sasa mimi nishachoka. Kila siku niwekee mimi umeme.
Huyu anazungumzia kuhusu nini lakini?
Mama, atakuwa ameenda wapi? Usiku. Mama, taratibu. Ulienda wapi mama?
Chooni.
Sasa ungeniamsha nikusindikize mama, na wewe ungeanguka huko je?
Nachoka, nataka nikuonyeshe naweza kujisimamia, usiwe na wasiwasi.
Usiseme hivyo bana mama, wewe bado unahitaji uangalizi mkubwa sana.
Sitaki kuwa nyororo nyororo kwa watoto.
Acha kusema hivyo bana, sisi tunapaswa kukuhudumia wewe kwenye shida na raha, kwa sababu ni wajibu wetu kama watoto wako. Sawa? Aya, lala upumzike kipenzi changu. Ukitaka chochote kile, hebu niamshe.
Sasa naona mnatutania. Naenda kuwakatia umeme mpaka mtakapolipia umeme.
Tina, nimekuuliza kitu. Kuna zile pesa ambazo uliuzia ile simu ziko wapi?
Nimetumia kwa matumizi ya chakula.
Kwa hiyo yale maneno aliyozungumza yule kijana hapa yalikuwa ni ya kweli? Eh? Wewe pesa ulikuwa unazitumia kwa kupikia chakula, sio kununua. Niambie, hujatumia pesa yoyote ile kwa mambo ya kipumbavu?
Nimenunua mafuta tu na chakula. Hata hivyo mimi sijui kupika. Na wewe uko unalalamika chakula kibaya.
Kwa hiyo pesa zote zimeisha hapa.
Ndiyo, nimebakiwa na pesa ya jioni tu. Lakini sasa hivi si unaanza kulipwa?
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua,
Uko ofisini kwako kumeanza kunitia wasiwasi.
Kwa nini?
Mimi nipo nyumbani, wewe unajiandaa, umependeza, isitoshe unajiangalia mara kumi kumi. Unaenda kumpendezeshia nani huko?
Sasa nihangaike na nini jamani? Na wakati na mrembo wangu cheupe nimemwacha nyumbani. Eh?
Nitajuaje? Labda umepata black beauty huko.
Ah, mwacha wivu wako bana.
Nina mchumba sharobaro, lazima niwe na wivu.
Unaanza kunipa mawazo ya kutafuta huyo Black Beauty sasa. Kwa sababu huyu cheupe dawa niliye naye ananibania kama nini.
Tafuta huyo black beauty wako, niwaue wote wawili nibaki mjane. Usicheke. Kinachokuchekesha ni nini?
Na imagine tu vile utakavyokuwa unapigana na huyo Black Beauty kwa ajili yangu.
Utakuwa na matatizo ya kusikia sasa hivi Kevi. Sijasema nitapigana, nimesema nitawaua.
Sawa, vyovyote vile ndo na imagine itakavyokuwa.
Leo ndio ulisema una kile kikao cha muhimu.
Ndio.
Mungu akusaidie ufanikiwe.
Asante na nashukuru kwa sababu nimepata baraka zako na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Mungu atatusaidia. Twende ukapate kifungua kinywa kwa ofisini.
Twende.
moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.